Baraza za fedha za elimu Kenya inakabiliwa na ukosoaji unaoongezeka huku viongozi na wanafunzi kunradhi kutoka sehemu mbalimbali nchini wakionyesha wasiwasi kuhusu mfumo wa ufadhili unaoshindwa kufanikisha malengo yake wakati wa mkutano wa wanafunzi wa chuo kikuu uliofanyika Mombasa.
Viongozi wa wanafunzi wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kupungua kwa kiasi cha fedha za elimu ya juu pamoja na ucheleweshwaji wa kugawanywa kwa fedha hizo za chuo kikuu. Wanafunzi hao wamelalamika kuhusu mfumo wa ufadhili unaoshindwa kufanikisha malengo yake, umewafanya wanafunzi kushindwa kulipa ada na kugharamia mahitaji yao ya kila siku, na hivyo kuwataka serikali na mashirika husika kuandaa mikakati madhubuti kwa haraka.
Njoo usikize wanafunzi. People are deferring from schools because of this. We are paying the same amount of fee that we've been paying since. You passed through this education sector. Mulipitia hii system.
Viongozi wa wanafunzi hao walisisitiza kuwa elimu ni haki. Wamesema ucheleweshwaji na upungufu wa fedha za serikali umewalazimisha wengi kuchelewesha masomo yao na baadhi ya matukio kushindwa kuhudhuria mitihani.
It is affecting our studies. As currently we are here, most of the students are affected. They can't sit for their examinations because their HELB disbursements didn't get in on time. Upkeep money is being sent in selective capability.
Viongozi wa wanafunzi sasa wanawaomba wawakilishi wao wa kisiasa, wakiwemo wabunifu wa sera, wabunge na wadau wote, kuungana na kushirikiana kwa karibu ili kutatua tatizo hili, wakiwa na imani kwamba mazungumzo jumuishi ni muhimu kwa kutafuta suluhisho endelevu.
Is that our MPs, can you consolidate the funds? MPs have CDFs, governors have CDFs, women reps, NGAAF. It's okay. They are doing good things, but it's about time.
Rais amekiri changamoto za ufadhili na kuahidi mageuzi ya haraka pamoja na ushirikiano na wadau kuhakikisha msaada unapatikana kwa wakati na unaotosheleza ili kuzuia wanafunzi kushindwa kifedha. Glory Kadhure, Runinga ya KU,